Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumekutana tena kwenye mazungumzo yetu kuhusiana na tumjue adui na mbinu zake. Hiki kikiwa ni kikao cha 16. Mazungumzo yetu bado twazungumza kuhusu shetani, kuweza kumjua zaidi yeye yukoje. Sasa swali tuliuliza ni kwamba wangapi shetani ambao wanamchunga mwanadamu? Hii tunapata ya kwamba mu'min ana maadui wengi sana ambao ni shetani, ambao wamekaa kufanya bidii kuhakikisha ya kwamba wanampotosha. Sio yule mmoja ambaye tumetaja huko nyuma ambaye anakaa kwenye sikio, bali kuna wengine wengi chungu nzima. Imam Sadiq alayhi salam anasema kwamba inna shayatin aktharu ala almu'minina min az-zanabiri ala al-laham, yani hakika mashetani ambao wanakuwa ni wenye kumfuata na kumhujumu muumini ni wengi kuliko idadi ya nzi wanaokuwa juu ya nyama. Nyama inapokuwa imewekwa na hususan inapokuwa imeoza nyama, nzi wanaokuja huwa ni wengi sana ambao huzunguka kujaribu kula ile nyama. Sasa mfano huo huo ni huu ndio tunaambiwa ya kwamba mashetani ambao wanaomfuata binadamu ni wengi kuliko hata inzi hao, ni wengi sana ambao wanamfuata. Na hadithi nyingine pia inasema ya Imam Bakir alayhi salam anasema idha mata almu'minu khuliya ala jiranihi min ash-shayatin adadu Rabi'a wa Mudhar kanu yashtaghiluna ale bihi, yani mu'min anapofariki, mu'min anapokufa, ana jirani yake ambaye ni mu'min mwenzake anapatwa na kufatwa na malaika, samahani, anapatwa na kufatwa na nini? Na mashetani adadu Rabia wa Mudhar, yani wengi kiwango cha idadi ya kabila linaloitwa Rabia na kabila linaloitwa Mudhar. Walikuwa kanu yashtaghiluna bihi, ambao walikuwa kimshughulikia huyu malaika nini muumini ambaye amefariki. Yani walikuwa wengi sana. Sasa hao wamemaliza jukumu lao, yamekufa, wanaenda kwa huyu muumini mwingine, wanaongezeka na kumpotosha. Hao mashetani ni kiwango idadi kama vile ya Mudhar na Rabia. Mudhar na Rabia ni kabila mbili za Kiarabu ambazo zilikuwa kabila kubwa sana, yani ni wengi sana idadi yao, ni wengi sana idadi yao, kiasi kwamba mfano huu umetolewa kuonyesha dalili ya kuthibitisha wingi wa mashetani ambao wanamfuata mtu mmoja. Huku unapolala hawakuachi, huku unapokula hawakuachi, huku unaposwali hawakuachi. Vyovyote vile wanatafuta njia za kuhadaa muumini na kumpotosha. Na bali kila mtu anapozaliwa hawa wanakuwa pamoja naye, na bali yeye anapozaliwa tu shetani anakuwa mmoja hatman lazima atakuwa nayo. Wa kwanza kabisa huyo katika hawa wawili ambao tumesema malaika na nini wanakuwa kwenye masikio yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma minkum min ahadin illa walahu shaitan, yani hakuna mtu kati yenu ila tu ana shetani ha? Na Mtume mwenyewe anasema hata yeye pia shetani yupo, ana nini, amewekwa nini kujaribu kumuhadaa, bali Mtume anasema inna shaitani aslama ala yadai, yani shetani wake amesalim amri mbele ya Mtume, hawezi kumhadaa, hawezi kumpotosha, yeye amekuwa ni dhaifu. Hii kuonyesha Ya kwamba sheitani ni wengi na ya kwamba hakuna asiyekuwa na sheitani. Kitu ambacho tutazungumza pia ni kwamba sheitani pia yuko wapi au anapatikana vipi? Inshallah tukutane zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.